君儿，你怎么来了？
Mama yake anamuuliza sasa, kwa nini umekuja huku?
萧十一郎
Akawaambia wale watu Shao Shilang wala hajaua mtu yeyote.
你如此肯定，
Una uhakika kiasi gani kwamba hajafanya hivyo?
我了解做这种事情，
Ni kwa sababu namfahamu vizuri, hawezi kufanya mambo kama hayo.
不 会做这种事情，
Wewe una uhakika gani kwamba hawezi kufanya mambo kama hayo?
我是亲眼。
Mimi mwenyewe nimeona kwa macho yangu.
亲眼看到。
Umeona kwa macho yako sio?
啊，
Je, labda pengine Shilang ulimuona akiwaua watu? Mimi sijali wewe binti unataka kusema kitu gani.
现在
Na nataka kujua huyo Shao Shilang yuko wapi sasa hivi.
他 在哪里？
Mimi sijui aliko. Haujui aliko?
萧十一郎从大婚
Wewe ulikimbia siku yako ya kuolewa.
个人早就
Ni nani asiyejua kwamba nyewe wawili mna mahusiano? Kikapita kitu kwenye shingo ya yule mtu papa. Huyo mama huyo sio mtu wa kuchukuliwa poa, Shen Feiyun. Hataki mambo ya aibu. Akasema upuuzi kama hutaki kusikia. Muondoe haraka.
敢在我沈家庄造次！
Najaribu kuleta shida hapa nyumbani. Unaona mambo yanayoendelea sasa.
娘，您方才使的是什么武功？
Mama
居然
Gongfu kile alichokizungumza mara ya mwisho.
我 的 行走，
Hebu nikuulize mama kitu kimoja.
难道是传说中阴狠毒辣的寻血阵？
Kuhusiana na hizi sindano zinafanyaje kazi? Mimi sikuelewi unaniuliza nini.
必以血养针，
Nataka kujua jinsi gani ambavyo hii sumu imeingia kwenye mwili wangu.
生出灵性。
Je, sindano ambazo ndo sisi tunasemekana tunazitumia golden needle, nazo pia huwa zinaweka sumu katika miili ya watu?
娘就是这么一个阴，
Mimi sikusema eti mama yako ni mkatili sana kwamba anafanya hivi.
还是道
Na hata siku moja siwezi kufanya hivi.
你依然认为你
Lakini kwa nini bado unamwaza sana baba yako eh? Unataka kujua sana kwamba ni nini ambacho kilitokea mpaka mimi na yeye tuongee? Pana mengi ambayo basi tumeweza kujionea. Hakika unaweza kuona hata na wewe. Ehe, basi mwanamama akizungumza na binti yake kila mara hataki kabisa kuulizwa habari za mumewe au basi aliyekuwa mumewe. Haya, angalia. Sasa anatumia nguvu nyingi sana. Ehe, anatumia nguvu nyingi sana katika kutrain nguvu alizonazo na namna ambavyo anaweza kutumia silaha alizonazo. Haya, angalia. Anasema miaka zaidi ya 12 nimekuwa nikifanya damu yangu izoee sumu iliyoko katika sindano hizi, na nia yangu ni kulipiza kisasi kile ambacho basi naweza kusema kimeitokea familia yangu. Lakini mpaka sasa ninavyozungumza, hebu nijiulize hata na mimi, je, mtanilaumu? Sikutarajia kama basi nitakuletea madhara kiasi hicho. Anaongea na sanamu tu pale.
夫人，
Madam Gongfu, kusema ukweli, sijui alikosea nini mpaka akafanyiwa vile.
是 阴毒啊！
Maana yake alichofanyiwa ni cha kikatili sana.
居然 背着我们练了如此阴毒的武功，
Shen Feiyun, nataka niwaambie kitu kimoja, mimi sijui ana nia gani.
出 来拿
Mambo mengi ambayo anayapanga ni ya siri siri, siri siri tu.
这样的，如 何能够引领中原武林？
Ifikie wakati mwingine mjue kwamba huyu amekuwa akifanya vitu vya ajabu tangu zamani.
让一个女人，
Lakini wewe ndo mtu ambaye uko karibu naye, sasa utatusaidiaje?
尤其是他那个女儿，和萧十一郎的关系非同。
Kwanza sisi hatuelewi mahusiano ambayo binti yake anayo na huyo jamaa ambaye mara nyingi tunamshutumu Shilang.
那我们要他有何用啊？
Hebu fikiria, hata wakati alipoolewa si aliacha ndoa yake akamkimbilia huyo jamaa.
我 觉得
Halafu tukiuliza inaonekana kama vile tunajitetea.
盟主之位，
啊，连公子当武林盟主是啊。
会不会太年轻了？
Wote pale wakaanza kuchangia. Ukweli ni kwamba hata Master Lian sio mtoto, kwa nini basi alifanyiwa mambo ya hovyo?
而且，所以在下认为，此时不是更换盟，
Jamani, ifikie wakati sasa, hebu tukubaliane kama ikiwezekana tubadilishe uongozi wetu.
用 在如何排兵布阵。
Ehe, na vile vile pia tuone jinsi gani ambavyo tunaweza kupambana na Tianzong.
可能萧十一郎得了逍遥侯的真传，武功深不可测。
Inawezekana kwamba kweli Shao Yahu anaweza kuwa, I mean, Shi Lang atakuwa amejifunza vitu kutokea kwa Shao Yahu. Sasa tutaweza kumkamata kweli?
自 己的能力有所怀疑，不妨早日退出。
Ni nini hicho ambacho kinawafanya nyewe wote mpaka mnaogopa kwenda kumtafuta?
实力还对付不了区区一个天宗。
Unataka kuniambia sisi wote tukishirikiana bado tutashindwa kupambana na nguvu za Tianzong?
我们有武当的72
Sisi ni watu ambao tuna uwezo wa kutumia silaha za kila aina. Tunazo za kila aina.
昆仑派的六合
Hebu sikilizeni. Tuna aina ya kila silaha ambayo tukitaka kuitumia tunaweza.
和天宗，
Sasa ni kitu gani ambacho kinatushinda?
到时候别说是萧十一郎了，就算是萧
Hebu ifikie wakati hata huyo Shao Yahu tusimuogope jamani.
将，
Tujipange, halafu tuangalie jinsi gani tutashinda vita vyetu. Wakajipa moyo kwamba watafanikiwa. Haya, hao wengine wamenyamaza kimya kwa sababu wanaujua moto wa huyo Shao Yahu.
连兄，各位，
Jamani, kila mmoja mbona mmenyamaza? Mchangie, toeni maoni yenu.
十 一郎在哪儿？
Tutampatia wapi Shao Yilan?
何谈角？
Shao Shilan? Tunataka kujua wapi tutakapoweza kumpata. Sasa wakaanza kuulizana tutampata vipi, tutampata vipi?
大鱼必带香。
Kwa kawaida samaki huwa anasubiria mtego wa kawaida, anasubiria chambo. Watu wakaanza kuuliza una maana gani? Brother Shu, hebu tuambie una maana gani?
唉，这个世上，谁都可以。
Katika hii dunia unataka kuniambia hakuna anaweza kumpata Shao Shilang?
谁呀？
Nafikiri ni Shen Bijun. Si ndio? Kwa hiyo basi wanamaanisha kwamba huyo Shen Bijun ndo atatumika kama chambo. Samaki atakuja atakula chambo, watampata. Watampata kijana Shilang.
落掉。
Kama mnavyojua ya kwamba Shilang udhaifu wake ni Shen Bijun.
徐兄何以？
Kwa hivyo basi kaka unasemaje?
沈碧君从婚
Hivi unajua hata siku ya harusi alikimbia harusi yake akamfuata Shao Shilang.
去哪儿了？
Wewe alimfuata wapi? Alikimbilia wapi?
说，那是一个
听他说，
Inasemekana hapo mahali ambapo jamaa anaishi pako kama bustani ya Eden.
出而坐，
Anafanya kazi hapo muda wote, usiku ndo analala.
一
Ni sehemu tu kwenye nyumba ya miti miti, kuna kitanda kimoja.
过着神仙般的日。
Lakini jinsi maisha anayoishi yalivyo ya ajabu, hata wewe mwenyewe huwezi kuishi hapo. Wanawezaje kufanya maisha kama hayo? Sasa waliposikia hata binti anatorokaga anaenda ghetto kwa jamaa na maisha wanayoishi wakashangaa sana.
姑娘来了。
Madam, Miss Shen amekuja, yuko hapa. Binti ameamua kwenda yeye mwenyewe. Kaenda kuonana na mama yake na Lian. Mama yake Lian jina lake naitwa Hong Lian. Haya, akamsalimia mama, shikamoo.
我们连
Huhitaji hata kunisalimia. Haya, umekuja kufanya nini hapa? Wewe ni mgeni sio? Hatukukaribishi hapa. Maskini binti wa watu wakashuka chini.
这是干什么？
Wewe unafanya nini hapa?
碧君任性，做了太多有违礼数的事情，让无垢
Nimekuja kukuomba radhi juu ya yale yote yaliyojitokeza awali.
负了连大哥和连伯母的信任。
Ninajua kuwa nimekukosea wewe, nimejiondolea uaminifu kati yako wewe na mwanao pia.
败的是碧君心中无。
Najutia kwa nini niliwasababishia maumivu baada ya kukimbia siku ile. Watu wote wakashangaa sana.
碧君不是一个合格的好妻子，
Akasema mimi najua kuwa sio mke ninayetakiwa na kwamba siwezi kufanana kamwe na mwanao.
远配不上无垢。
Lakini yako mambo ambayo yalikuwa yanajitokeza kwa wakati huo nilibidi niyafuate kwenda kuyakamilisha.
碧君
Ninajua watu wa eneo letu ni watu muhimu sana. Lakini nipende kusema pia naamini mwanao anastahili kupata mtu sahihi na sio mimi.
连夫人，除沈连两家婚姻之约。
Madam Lian, ninaomba ikiwezekana pawe na makubaliano fulani kati yetu sisi na familia yangu, yani kati ya familia yetu na familia yako, tu cancel kabisa makubaliano ya ndoa aina yoyote kati yangu mimi na mwanao. Unasema kwamba nataka ufumbuzi wa hiyo ndoa, akimaanisha kama talaka hivi.
怎 么不问问你？
Akamwambia kwa nini usimwombe mama yako? Binti akamwangalia akamwambia sikiliza, kuhusiana na mama yangu, mama yangu mimi ameshakubali.
我娘
同意？
Mama yako ameshakubali? Akasema ndio. Akasema basi sawa. Binti akasema ilikuwa rahisi tu baada ya kumweleza.
手挑起的，
Ina maana yeye ameshasahau kwamba hiyo ndoa yeye ndo aliitisha.
就结亲，
Halafu unakuja hapa kuniomba msamaha mimi iweje?
把我们连家当什么？
Unajiona nani wewe? Umekuja katika familia yetu ili iweje?
好，当 着众人的面
Sawa basi. Kwa hiyo umeona uje useme hivi mbele ya kila mtu, na mimi nitaongea mbele ya kila mtu ili tupate ufumbuzi wa hiyo ndoa.
亮话，除 婚约。老实说，你 从 一开始
Ukweli ni kwamba sijawahi kukupenda we binti hata tangu nilipokuona siku ya kwanza.
要讲个规矩
Hata kama unatoka sijui kwenye familia ya namna gani.
来的，明 明白白的。
Na tena kwa sababu umekuja hapa we mwenyewe, ni afadhali tena uondoke tu kwa sababu sitaki hata kukuona.
恕碧君于
Tafadhali nakuomba unisamee tu mama.
您这是。
Auntie Lian, una maana gani ukisema hivyo? Tafadhali nieleweshe.
你是我们连家
Wewe ndio mtu ambaye ulikuja katika nyumba yangu.
明媒正
Ukaja hapo tukapimana na kupimana.
要走，
Sasa leo nataka nikwambie mbele ya watu wangu wote wa ule.
按着我们连家。
Fuata utaratibu wa familia hii kama unataka kuwa mtu wa familia hii. Utaratibu tena? Watu wakaanza kunong'ona. Utaratibu gani? Na yeye binti akauliza. Kijana naye akawa anashangaa nini ambacho mama anataka kusema. Huo ndo utaratibu sasa. Sasa wanaulizana, haya hiki ni nini?
要给沈碧君用刑了。
Ina maana atamwadhibu Shen Bijun kwa jinsi hii?
让连
Paliwekwa makaa ya moto pale katikati. Unajua Bijun akipita hapo katikati.
未免有些。
Sijui madam anajaribu kufanya kitu gani. Lakini hii sio ni adhabu kali sana hii. Shen Bijun ataweza kupita kweli hapo?
沈 飞云日后找他报复。
Hivi haogopi kwamba labda pengine Shen Feiyun anaweza kaja akafanya kitu kama kulipiziana kisasi?
家法到底是什么呀？
Hii ni adhabu kali sana.
命鞭。
Acha tuone nini kitatokea. Wakati hayo yote yanaendelea, kijana ndo kabisa ameamua aende akalewe tu. Maana yake mapenzi yameanza kumzuzua na mapenzi yameanza kumuumiza. Kila anapopiga mahesabu hajui ni namna gani mambo yatakavyokwenda. Huku na huku, mtazamaji, tunamwona mrembo akiwa kwenye kioo anajitengeneza. Haya, ngoja tuone mambo yatakavyokwenda. Tamthilia inaitwa Royal Prince. Moja kati ya tamthilia ambazo zinasisimua, matukio yake yanasisimua pia, na kila unapotazama uchoki, maana yake haichoshi, ina vitu vya kipekee sana. Haya, tazama, kijana ameamua akae hapo nje, apige tu pombe. Kijana huyo anaitwa Prince Lian, unaweza kumuita Lian ama unaweza kumuita Cheng Di. Familia yake iliuawa kikatili sana.
我对不起。
Alikumbuka siku ile ambapo binti alimwacha mbele za watu akimwambia tafadhali utaniwia radhi, lakini basi nipende kusema Shao Shilan amenisaidia mimi na aliyawekaga maisha yake rehani kwa ajili yangu, kwa hiyo nina deni kubwa kwake. Siku hiyo akaondoka akiwa anaenda kumsaidia huyo Shao Shilan. Bado mpaka leo vile vitu vinajirudia akilini mwake. Anakumbuka hata alipoenda akawapata wanachofanya, moyo wake ulimuuma sana. Anajiuliza kwa nini sio yeye, na ndio maana aliamua kuchukua hatua kubwa ya kupambana na jamaa akiwa anataka wamalizane, yani kama vile wauane hata ikiwezekana. Haya, angalia. Siku ile anakumbuka binti ni kama kuna kitu kilitokea.
十一郎
Alipandisha hali fulani ya mapepo yake yale.
了
Sema unajua huyo Shao Shilan hana hata wazazi.
在一起，我就感觉
Ninapokuwa naye huwa najisikia kama vile kamba ambazo nimefungwa basi zimekatika kabisa.
一 下子被打开了。
Najisikia niko huru kila dakika na kila sekunde na kila siku ninayokuwa naye.
我跟他在一起的每都开心极，
Najisikia furaha sana. Angalia, anasema niliwaza na kufikiri kwamba kwa nini basi nampenda, lakini nilipofikiria sana
我 喜欢的完全不。
nikagundua kwamba basi yeye ni dunia tofauti kabisa na wale wote ninaowajua. Unaona, kila anapowaza hilo anajiuliza sana maswali. Unajua wakati mwingine wanaume ukimwambia kitu ambacho kinamfanya ajiulize ulize maswali, anajiuliza kwamba yeye anakosa nini, kwa nini yeye hajapendwa, unaenda kupenda kwingine. Kwa hiyo basi hicho kitu kinamuumiza kila mara akikaa anajitafakari sana, anajiuliza nini tena ambacho kimesababisha. Haya, tunaendelea mbele. Wakati wa tafakari hiyo, leo amepata nafasi ya kuonana na binti face to face. Na binti leo akamwambia, najua kama yale yote niliyoyafanya hayakukufurahisha, lakini ni maamuzi yangu na haijalishi nini ambacho kitatokea leo, hebu nakuomba usinihurumie.
结果如何？这是我欠你的。
Nafikiri hili ndio deni ambalo nimelibakisha kwako. Kijana si akakimbilia hapo mdomoni. Wewe. Anafanya kwa nguvu, kwa kuforce. Binti sasa, unajua hali ambayo huwaga inampata akiwa katika mazingira haya. Alikasirika sana, akamwambia niachie huko. Kijana sasa anaona mbona mimi nisipewe? Apewe tu Shao Shilan, yeye ni nani? Akampeleka kitandani. Sasa ikawa ni kuforce sasa. Anataka kwa nguvu. Binti watu hataki, anataka. Sasa itakuwaje? Na hapo anasubiriwa huyo mrembo ili kusudi aende akapitie basi adhabu ambayo mama mkwe anataka. Kutokana na ile ambayo ni kile alichokifanya kukosea heshima familia hii, anatakiwa sasa aende akapitie adhabu. Alikataa mwanzoni, lakini ghafla tunamuona kama vile mbona sielewi hata mimi. Mbona hakuwepi tena? Amelala ama yuko macho au anatuchora tu? Hebu ngoja tu tumwangalie tena. Eti mtazamaji, unaonaje wewe? Amelala au? Unajua kuna ile unataka afu kuna ile hutaki. Akamwambia hivi, unajua
从小到大
kutokea utoto wangu nilidhani kwamba sikujui wewe, lakini ndani ya moyo wangu
认识你，但是在我，你一直是个君子，
umekuwa mtu wa heshima sana, mtu ambaye nilitokea kukuheshimu sana.
是 我最尊重。
Binti anampiga kwa maneno. Habishi. Unajua kuna ile unampiga mtu tu kwa maneno. Akamwambia naomba utanisamehe sana. Akamwambia mimi nafikiri sidhani kama unastahili tena heshima yangu. Utanisamehe sana. Da, ibane. Hatari sana. Kijana akamtazama, moyo unamuuma sana. Hatari sana. Angalia. Ibane. Basi mtoto wa watu maskini yako pale, roho yake yote alikuwa ameikabidhi kwa mwanaume mwingine.
Katokea kijana ambaye aliona kwa nini anyimwe yeye apewe mwingine, sasa akafanya kwa nguvu, kwa kulazimisha. Kapigwa na maneno machache tu akaacha.
你现在就走，
Jamaa anamwambia sasa unaweza ukasepa. Akamwambia hapana.
我现在不能。
Kwa sasa siwezi kukimbia.
我会跟我，
Akamwambia wewe nenda tu, mimi nitaongea na mama yangu.
你放心。
Wala hata usiwe na wasiwasi. Anataka akimbie ili asiingie katika yale makaa ya moto. Akamwambia mimi nitaongea na kila mtu, nitaiambia dunia. Wala usijali, mimi nitamwambia mama kila kitu kwamba mimi ndo nimekukataa wewe. Naomba uondoke. Usiniulize chochote tena, sepa. Mwamba amebadilika kabisa, amekuwa mkali kabisa. Sasa binti akaona okay sawa. Lakini sasa mbona alikuwa abishi? Yaani ile maana yake nini sasa? Mbona alikuwa abishi bwana? Naona kabisa vile kama alikuwa anataka kabisa. Haya basi ndio hivyo basi, akaja mama akamwambia bwana sepa. Basi ndio hivyo, anaenda anafika mahali kama anageuka, mbona kama jamaa simuelewi.
谢谢你，程斌，
Lakini basi akamkubalia, akamwambia basi sawa, mimi naondoka na kushukuru sana kwa huruma ulionionyesha na sintakusahau.
死 都不会忘记。我必须要自
Ninajua nina deni kubwa katika familia yako, lakini basi ndio hivyo, yale ambayo nimewakosea mtanisamehe. Huyo akageuka zake taratibu anasema zake. Bana. Kwa hivyo basi ndivyo ambavyo kwa mara ya kwanza tumeweza kuona hawa wamekubaliana vizuri kabisa. Masuala yoyote ya mahusiano kati yao hayatakuwepo tena. Na kijana wetu sasa tunaona mara ya mwisho Chengbi alikuwa na dada wa kazi, dada mtumishi Wuxia. Je, mahusiano yao yataendelea? Mama yuko pale nje anasubiria kijana wake akatoka.
小姐，
Sasa aliambiwa aondoke, maamuzi ni yake. Sasa ngoja tuone atapita kwenye hayo makaa ama atapita kando kando.
不，你三鞭，
Bado Hong Lian anasema kama kweli unamaanisha ulichosema, pita hapo.
能挨得过这三鞭？
Na utakapopita bado kuna viboko tutakupatia pia vitatu sijui. Sasa ngoja tuone, je, unamaanisha?
要夺命鞭。
Akasema haya basi kama ndio hivyo mlivyoamua. Hiyo ni adhabu kali. Wakati huo basi tunajua Chengbi alishamwambia wewe sepa, mimi nitaongea na mama.
我大
Hajabu binti akasema nimekubali.
小姐，
Paka Wuxia akaogopa akasema hapana, huwezi kufanya hivyo. Akamwambia wala usijali, mimi nitakuwa tu sawa. Nitakuwa salama. Basi taratibu akiwa hana viatu.
连夫人是
Madam Lian, tafadhali usije ukafanya hivyo.
公 子，求求你！
Niko chini ya miguu yako, tafadhali usije ukafanya hivyo. Mimi nadhani katika weakness ambazo wako nao Shilan mpenzi wake atavuka kweli kwenye moto hapa. Ngoja tuone. Haya, ndo anataka kupanda sasa. Unajua pale kuna moto mkali sana. Binti akaanza kupata kizunguzungu. Kizunguzungu kinampata, akajikaza. Haya, taratibu anainua mguu, akakanyaga. Aisee, yale ni makaa ya moto mzee. Sasa angalia miguu yake wakati anaukanyaga ule moto, ile hali ile ambayo tunaijuaga inamtokea ikawa inaonekana kule kwenye miguu. Yaani unajua ule ni moto, ni mikaa. Wewe kanyaga hata kikaa kimoja tu cha moto afu uone nini kitatokea. Lakini binti alikuwa anapita kwenye hayo makaa ya moto na si kwamba anakimbia, anapita taratibu. Hiyo inaitwa kizungu she can endure pain. Anaweza kupokea maumivu makali.
犹如
Angalia. Aliambiwa kutakuwa na viboko vitatu. Kwa hivyo pigwa mara ya kwanza alidondoka. Alidondoka akashika ule mkaa, magoti pia akawa ameshika, yamegota katika makaa.
怎么？
Mama yake akamuuliza vipi, unamhurumia?
他之所以要忍受这些，
Yes, ametaka iwe hivi, basi ngoja tumuoneshe. Au una mahusiano bado nyewe wawili? Sasa binti bado yuko kwenye yale makata, kuinuka hawezi.
我现在不能走。
Anakumbuka alimwambia mimi kwa sasa siwezi kwenda.
谢谢你，程斌，
Na wakati jamaa alipomwambia sepa, binti akamwambia nakushukuru sana kwa wema mlionionyesha, sintawahi kusahau katika maisha yangu.
一 辈子都不廉 价的。
Najua kwamba katika familia yako nina deni na ni lazima nililipe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba binti anatafuta kitu ambacho kitakuwa kimemuumiza, ambacho ataendelea kukikumbuka maisha yake yote, ili aweze kujitetea kwamba hii familia ilimtendea. Sasa angalia, ukae pale kwenye moto muda wote, unakanyaga moto mara umejishika. Haya, kaendelea kupita. Ila umkaa nao akidesign. Mkaa gani huu ambao hata nguo haipo na ulianguka na magoti. Haya, angalia. Akaendelea kukanyaga hivyo hivyo.
第二鞭为的是你勾结魔教中。
Anakanyaga.
Haya, kingine kiboko cha pili ni kwa sababu ulishirikiana na watu wa hovyo hovyo. Kapigwa tena kiboko cha pili. Sasa kuna kiboko cha mwisho cha tatu. Hicho ndio bado sasa. Binti anapita hapo katikati. Imagine mama anataka ili amsamehe, ampitishe katika adhabu hii kali sana, ndio atamsamehe kwa aibu ambayo ameileta katika familia yake. Kiboko cha tatu anataka anayetakiwa kumpiga ni Chen Yi.
这第三鞭打的是他，
Na kiboko cha tatu ni kutokana na wewe kukimbia katika siku yako ya harusi.
所理应
Ulimkimbia mumeo, yeye ndo atakaye kuadhibu. Kijana akasema, mama, wewe ni mwanangu au sio?
是不是我的儿子？的男人，
Na kuuliza, wewe sio mtoto wa nyumba hii?
去害你在我
Au kumbuki ulichofanywa katika siku ya harusi yako?
的 奇耻大辱！
Unawezaje kupokea au kukubali maumivu kama hayo? Aibu kama hiyo utaibeba au utaweza?
就算你
Haya, kama hutoweza kufanya hiki kitu, sijui hata wazee wetu hawatakupa radhi zao.
连 家的列祖列宗也要。
Kapewa kiboko. Sio kiboko, mjeledi. Haya, mtazamaji, tutakutana kwenye episode inayofuata tuone jamaa atafanyaje. Manake sio poa. Tutakutana kwenye mwendelezo.